Lakini matendo yote yaongozwe na wewe, tuyatende siku zote yaliyo haki machoni pako, mbele yako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Tupatie wimbo ambao anaendelea katika maombi. Mchungaji. Mwokozi, kweli unisikie, unapozuru wengine na usinipite. Yesu, Bwana Yesu, naomba unisikie. E Bwana, unapozuru wengine, Bwana usinipite. Sala ya kuombea taifa letu la Kenya. Mungu mwenye enzi, unayetawala mataifa yote na kuamrisha kama utakavyo, na kuomba mbariki na kumwongoza rais wetu wa Jamhuri ya Kenya ambaye tuko naye hapa, Daktari William Samoei Ruto, na viongozi walio hapa, e Mungu wa mbinguni, na taifa letu liongoze, ili siku zote watumishi wako, watu mamlaka uliokabidhi kwa ajili ya kuleta amani duniani na kwa faida, heshima na ustawi wa taifa hili letu la Kenya. Kwa wema wako e Mungu na kanisa lako takatifu, twakuomba haya, tuomba haya kwa Kristo Bwana wetu. Kiti chako cha rehema hakika na kitazama, magoti magoti napiga pale, tuisamehewe. Yesu, Bwana Yesu, naomba unisikie. E Bwana, unapozuru wengine, Bwana usinipite. Sala ya kuombea taifa, kanisa na wahudumu. Mungu mwenye enzi, uishie milele, ambaye kwako pekee nguvu zote zatoka, wape roho ya neema na uzima maaskofu wetu, na hasa askofu wetu mkuu Archbishop Jackson Ole Sapit, askofu wetu wa Diocese ya Taveta Right Livingstone Mung'onda, makasisi na mashemasi na wahudumu wote, e Mungu, walioko uliwakabidhi, wamiminie baraka yako kama umande, ili wakupendeze kwa kweli. Ujalie hayo Bwana kwa ajili ya heshima ya mwombezi na mpatanishi wetu Yesu Kristo Bwana wetu. Na ya kutegemea ila wewe tu, uso wako uwe kwangu, kweli takuabudu. Yesu, Yesu, Bwana Yesu, twaomba unisikie Bwana, uzuru wengine usinipite. Kaseme sote sala ya Kristo Mtakatifu, sala ya Kristo Mtakatifu pamoja na kwa umoja. Mungu mwenye enzi, uliyetupa neema wakati huu, shirikiana kuletea maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakutana kwa jina lako, utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa, e Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyotufaa. Ujalia tujue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima milele katika zijazo. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Basi tunaenda kupata somo letu la siku ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa Biblia zetu katika kitabu cha Mhubiri 3, Mhubiri 3 mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa 9. Mhubiri 3 mstari wa kwanza mpaka ule mstari ule wa 9. Anayesoma ni Mchungaji Kariuki. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupooza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kuyakusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kulalua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Je, mtendaji anayo faida gani katika yale anayojishughulisha nayo? Na hilo ndilo neno la Mungu.
Basi wapendwa, ni wakati mzuri ambao tutasimama tuimbe kwa furaha na tumtolee Mungu wetu sadaka zetu kwa furaha, huku pia tukiwa ni wimbo wa kumkaribisha mnenaji wetu wa siku ya leo. Kwa hivyo ninaomba sote tukaweze kusimama. Ushers, tafadhali mkaweze kutoza sadaka. Huko kwa ukuta paybill zetu ziko, paybill ya kanisa iko. Kwa hivyo tupate chorus kutoka kwa wahudumu praise and worship team.
Kinyume chetu itakayofaulu hakuna,
Hakuna
silaha
yoyote iliyotumwa kinyume chetu
chetu
itakayofaulu.
Hakuna, hakuna,
Hakuna
silaha
yoyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu.
Oh, silaha yoyote iliyotumwa kwa njia moja au nyingine itatawanyishwa kwa njia saba, haitafaulu. Hakuna,
Hakuna
silaha
yoyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu.
chetu Hakuna, hakuna,
Hakuna
silaha
yoyote iliyotumwa
kinyume chetu
chetu itakayofaulu.
Ongezea tu makofi, hakuna silaha itakayofaulu. Asante Bwana. Maneno maovu yaliyonenwa na walio hai na waliokufa chini ya maji na nchi kavu hayatafaa. Hakuna, hakuna,
Hakuna
silaha Nchi kavu hayatafaulu, hakuna
Hakuna yoyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu.
yote chetu. Ongezea tena makofi, piga tu makofi na vigelegele kwa Yesu. Iende wapi injili?
Iende mbele,
Iende wapi injili ya Yesu?
iende mbele,
Iende wapi injili?
iende mbele,
Iende mbele injili ya Yesu.
iende mbele.
Ndio maana
Ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele.
ndio maana Yabariki injili
Yabariki,
yabariki injili ya Yesu,
yabariki,
yabariki injili
yabariki,
yabariki injili ya Yesu.
Yabariki.
Ndio maana
Ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele.
ndio maana ndio maana Moto moto injili
Moto moto,
moto moto injili ya Yesu, moto moto injili
moto moto, moto moto,
moto moto injili ya Yesu.
Moto moto.
Ndio maana
Ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele.
ndio maana ndio maana Ongeza tena makofi ya juu. Vigelegele kwa Yesu. Mungu wetu ni wa ajabu.
Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu,
Mungu wetu ni wa ajabu.
Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu,
Mungu wetu ni wa ajabu.
Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu.
Katutoa wapi, katuweka wapi?
Toa chini katuweka katika, toa katika tuweka juu, Mungu wetu ni wa ajabu.
Maisha yetu katutoa wapi?
Toa chini katuweka katika, toa katika weka juu, Mungu wetu ni wa ajabu.
Kanisa letu kalitoa wapi?
Toa chini kaliweka katika, toa katika liweka juu, Mungu wetu ni wa ajabu.
Mungu wetu ni wa ajabu.
Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu.
Sema Mungu wetu ni wa ajabu.
Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu.
Katutoa wapi, katuweka wapi?
Toa chini katuweka katika, toa katika tuweka juu, Mungu wetu ni wa ajabu.
Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana. Oh, nataka
Nataka kusema nawe, nawe,
nawe, nawe,
nataka kusema nawe, na wewe Bwana,
oh, kweli nataka kusema nawe,
nawe, nawe, nataka kusema nawe, nawe
nawe, aiye, hata sasa nataka kusema nawe, Sema Bwana, sema Bwana, sema na mioyo yetu Bwana, sema na maisha yetu Bwana, sema na sisi Bwana, tunakuhitaji Baba.
Nawe nataka kusema nawe, na wewe Bwana.
Bwana, zungumza na maisha yetu, sema nasi Bwana, tuweze kusikia sauti yako Bwana Mungu.
Sema na mioyo yetu Bwana, sema na maisha yetu Bwana, tuko tayari Baba, zungumza nasi Baba.
Baba, katika jina la Yesu twalibariki, tunalihimidi jina lako. Ukuu wako na mambo yako yanatushangaza.
Ndio Bwana.
Asante kwa upendeleo ambao umetufanyia siku ya leo katika ardhi hii ya Taita Taveta County, kwa kutubariki kuwa na rais wetu wa Jamhuri ya Kenya.
Ndio Bwana.
Asante kwa nafasi ambayo Bwana unatupatia sasa ya kwenda kulisikia neno lako takatifu.
Ndio Bwana.
Nimesimama mbele yako kama mwanao, nahitaji maneno ya kuwapa watoto wako hawa. Ninahitaji hekima na maarifa na mafunuo yako, yale ambayo unatamani watoto wako na taifa letu la Kenya tujue.
Ndio Bwana.
Yesu, sema nami, nami nikawape.
Ndio Bwana.
Chukua nafasi, Roho Mtakatifu. Tunasimama kinyume cha roho zote za mpinga Kristo, kila falme na kila mamlaka, roho zote na utawala wote wa giza.
Yes. Yes.
Hauna nafasi katika maeneo haya.
Yes.
Maeneo haya yako chini ya usimamizi wa Roho wako Mtakatifu.
Yes.
Njoo Roho Mtakatifu, sema nasi Yesu.
Yes.
Tuhudumie kwa njia ya kipekee, maana wewe ni sehemu ya maisha yetu, na kwako tunapata nguvu na matumaini tunapofika mahali pa kupoteza matumaini.
Ndio Bwana.
Na ni katika jina lako Yesu tumeomba na kuamini. Amen, amen.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Naomba tuketi tafadhali. Salimia jirani yako, muulize jina lake la nyumbani anaitwaje. Saa ingine tunaringa na majina ya wazungu, majina ya Wagiriki, tukakosa kutambua ya kwamba yale majina yetu ya Kiafrika, hilo ndilo jina la kwanza mama yako alikupa na baba yako ulipozaliwa. Lile jina lingine ulikutana nalo kanisani wakati ukienda kwa ubatizo. Nataka nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu ambaye ametupatia nafasi siku ya leo kama watu wa Taita Taveta County kupata bahati kuwa na baba yetu wa taifa, rais wetu. Baba wa taifa, karibu sana katika kanisa letu la Kianglikana St. Peters. Mimi kwa majina naitwa Satale, jina la nyumbani, alafu lile la Kiingereza nilopewa la pili naitwa Steven, alafu baba naye akaamua nichukue lake la Kizungu anaitwa Norman, lakini ni Mwafrika. Mimi nasimamia Archdeaconry hii ya Mwatate ambayo iko na makanisa 12. Kanisa lile ambalo nalokaa liko kule Mwatate St. James, mahali ambapo mama wa taifa alikuja tukaabudu naye mwezi uliopita. Watu wa Mwatate tumekuwa na baraka. Tulipokea mama wa taifa na sasa hii tukapokea baba wa taifa. Hayo si mambo marahisi, nataka mujue kuna kitu Mungu alifanya na kuna nafasi ambayo tulisimama, alafu Mungu akasababisha mambo haya kufanyika. Nataka niseme hivi, nimetumwa na askofu wangu niweze kupeana ujumbe. Yeye aliniagiza tu nije nipeane ujumbe wa siku ya leo, lakini salamu za askofu na salamu za diocese ya Taita Taveta zitapeanwa na Vicar General ambaye yeye ndio next to the bishop. Bishop alikuwa hawe hapa, hata Bishop Emeritus, lakini Vicar General ataongea. Nataka niweze kushukuru kama nilivyotangulia kuambia jina langu, nimekuja pia na mke wangu ambaye ni intercessor. Hata mahali yuko anaomba kwa nguvu sana. Mke wangu apunge tu mikono. Nataka niweze kushukuru viongozi wetu wa Taita Taveta County ambao mlichagua sana kusimama na rais wetu na mkachagua kutembea naye.
Nataka nikushukuru bunge wa eneo pamoja na women rep kwa kile kitu ambacho nasema let me risk it because of a friend. Asanteni kwa kutusaidia na kupanga mipango hii, rais akapatikana hapa. Nataka nishukuru County Commissioner wetu na timu yake ambaye hajalala kuhakikisha kwamba tumekuwa na mazingira mazuri ya kumpokea rais. County Commissioner wetu ambaye umekuwa ukitupenda sana, mahali uko na timu yako yote, Mungu awabariki sana. Asante kwa ajili ya gavana wetu ambaye tumemwona mara kwa mara mahali rais yuko yeye anapatikana. Gavana wetu wa jimbo hili, hatuna budi kukushukuru kuja kumpokea rais wetu na kumtembeza katika jimbo letu la Taita Taveta County. Mungu akubariki sana gavana. Wabunge wale ambao mmekuja mkaandamana na rais na wale wengine ambao mlikuwepo katika nafasi, lakini licha ya kwamba hamko bungeni lakini mkachagua kuja hapa. Hasa nimemwona rafiki yangu Mlolwa. Nataka nishukuru sana na gavana wetu wa kwanza. Mungu awabariki sana kwa uwepo wenu. Kabla sijahubiri, kanisa hili la St. Peters liko na mambo matatu ambayo ni kero. Nikikosa kusema rais, nikitoka hapa nitakuwa miongoni mwa viongozi wale wajinga. Mahali ambapo nimekaa ninahubiri, kuna voltage kubwa sana ya Kenya Power imepita hapa juu ya hii nyumba. Mahali hapa niko. Kwako ni kuzungumza neno na nguzo zinasogezwa. Mvua ikishuka hapa, watoto wetu wa Sunday school katika hall yao mahali wako sasa wanatazama ibada hii, wao watanyeshewa na mvua, lakini padri hatanyeshewa na mvua, maana hall haina paa. Kuna nyumba ya mchungaji ambayo tumeng'ang'ana nayo miaka nenda rudi, ikafika pale imefika. Rais, nimemaliza maneno yangu, wacha niende kwa maneno ya Mungu. Nataka nizungumze ujumbe wa Mungu ambao unapatikana katika Mhubiri. Mhubiri 3, jinsi ambavyo tumesomewa. Ujumbe huu unasema knowing your season. Yatambue majira unayoishi. Na ukitambua yale majira unayoishi, basi utakaa sawasawa na majira. Usipoyatambua yale majira, basi yale majira yatakuweka mahali ambapo patakuwa pagumu sana katika maisha yako kama Mkristo. Kabla sijaokoka nilikuwa nasikia wimbo ukiimbwa, kwa Yesu tambarare, kwa Yesu tambarare. Nikafikiria ya kwamba nikiokoka basi nitatembea tambarare kule kwa Yesu. Lakini yale nimekumbana nayo, nikagundua ya kwamba safari ya Kikristo si safari ya kutembea kwa barabara ya lami. Wakati mwingine unatembea katika barabara ambazo ziko na congregation. Lakini Mungu anabakia kuwa Mungu hata katika matukio haya. Katika kitabu hiki cha Mhubiri, Ecclesiastes, nimesema kuna wakati wa kukusanya, kuna wakati wa kutawanya, kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kufa, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kulia na mambo mengi yakatajwa hapo. Lakini kasikia nigawanye kitabu, somo hili katika sehemu tatu, season tatu. Ya kwamba kuna season ambayo tutaita season of suffering and tribulation. Alafu kuna season ambayo tutaita the season of grace period. Alafu kuna season ambayo tutakayoita the doom season. Kabla sijaendelea nikasema wacha niangalie Aliyeandika kitabu hiki, maisha yake yalikuwa namna gani? Kitabu hiki kiliandikwa na mfalme wa tatu wa Israeli aliyekuwa anaitwa Solomon. Solomon alikuwa ni mfalme wa tatu baada ya Sauli, akaja Daudi baba yake, alafu Solomoni akachukua. Solomon huyu alikuwa na sifa nyingi, lakini nataka nieleze sifa zake chache Solomoni alikuwa nazo. Yeye alikuwa ni mtawala ambaye alikuwa tofauti na wala watawala wengine wote wa Israeli waliopitia. Number one, katika utawala wa Israeli na hata katika utawala kipindi hiki cha duniani tunachoishi sasa, Biblia inasema kwamba hakuna mtu ambaye amewahi kuwa na hekima, wisdom and knowledge kama Solomon. Qualification ya kwanza, Solomon alijawa na hekima mno na maarifa. Mpaka Biblia inasema wafalme wa East kutoka mashariki walikuwa wanakuja kwa Solomon kuja kutafuta hekima yake, waenda waongoze nchi zao. Wanakuja wanaketi, alafu wanamsikiliza Solomon akiongea, nao wanaandika ile hekima, ile wisdom na knowledge yake iende kuwasaidia kwenda kuongoza zile nchi zao. Namba 2, huyu ndiye mtu ambaye duniani wakati wa Biblia mpaka sasa ambaye utajiri wake haujalinganishwa na mtu yeyote duniani. Huyu Solomon. Maana Biblia inasema kwamba utajiri wa Solomoni ukiwa unaenda kwake nyumbani, unaenda kwa Solomoni nyumbani kwenda kumsalimia, barabara zake zilikuwa zimetengenezwa na silver. Unakanyaga silver ukienda huko. Mgeukie mwenzako umuulize barabara ya nyumbani kwako imetengenezwa na nini? Nje ya compound ya Solomoni, nje, Biblia inasema silver zilikuwa zimetapakaa, yani watu wanakanyaga kama mawe. King Solomon. Solomon huyu, decoration za nyumba yake, ndani ya sitting room yake, pale mahali anakaa, decoration yake ilikuwa imedecoratiwa, decoration ilikuwa imefanywa na ivory. Ndio mwenzako mwambie decoration ya nyumba yako umedecorate na nini? Ni kalenda za watarajiwa ziko hapo. Lecture imeisha, lakini kalenda ziko hapo na magazeti yao. Solomon huyu, vyombo vya kutumia nyumbani, vile vyombo ambavyo tunasema kwamba sasa ni vyakula chakula, ni kiti ya kukelia, ni kitanda ya kulalia, vya Solomon vilikuwa vimetengenezwa na pure gold. Geukie mwenzako, asubuhi umekunywa na chai na kikombe gani? Huyu ndiyo mtu ambaye alitoa sadaka mpaka Mungu akamwambia imetosha. Kisoma First Chronicle chapter 5 kuendelea, Solomon akitoa sadaka. Behewa lile ambalo lilitengenezwa la kuweka sadaka, maana zamani zilikuwa ni sadaka za kuchinja na sadaka za unga. Solomon anasimama mbele lile behewa, anaagiza ng'ombe 22,000 zichinjwe, 2000 bulls zikachinjwa. Zilipoisha, Solomoni akaagiza kondoo 120,000 sheep zichinjwe. Mungu akaona huyu mwanaume amemzidi, akamwambia wacha, omba kile unachotaka mimi nitakupatia. Solomon huyu, sifa yake ya tatu ambayo nataka nikupatie tahadhari, zingine hizi unaweza ukajaribu, lakini hiyo usijaribu. Solomon huyu ndiye mtu duniani ambaye ameishi akiwa na wanawake wengi. Maana wanawake, yani wale wanawake bibi zake wa nyumbani, wale anasema wife, kama vile nimeintroduce mke wangu hapa. Solomon alikuwa na 700. 700 wife, hao ni wa nyumbani. Haya, wacha wale basi wanaume wa siku hizi nasema mpango wa kando. Solomon alikuwa na mpango wa kando 300.
Mgeukie mwenzako mwambie enda jaribu. Wacha wewe unasumbuliwa na bibi yako mmoja. Mwenzako alikuwa na ngapi? 700. Wewe ule mpango wa kando mmoja ambaye uko naye, bibi yako amekosa amani sababu ya huyo mpango wa kando. Solomon alikuwa na 300. Solomon akafika mahali akasema it is vanity. Hii ni ubatili. Kaja Solomoni akaandika akasema kunayo majira. Bwana Yesu asifiwe. Kunayo majira. Kuna majira ya kuwa kijana, kuna majira ya kuwa msichana, kuna majira ya kuwa mzee, kuna majira ya kuwa mama. Ukishakuwa mama, majira yakifika, hata upake mafuta aina gani, miguu itasema wewe umezeeka. Kiwa mzee, hata upake nywele mafuta aina gani, watu wakiangalia nyuso watasema huyu kashafikwa na nini? Na uzee. Yatambue majira yako. Nataka nialete sasa katika spiritually angle. Suffering and tribulation period or season, it is part of our life. You cannot run away from this. Kipindi cha mateso na dhiki kwa Mkristo anayemwamini Mungu, Mungu ako na wewe hapo. Ukikutana na Ayubu utamuuliza. Ukimuuliza Ayubu wakati mali ziliisha. Ukimuuliza Ayubu ya kwamba wakati watoto waliisha. Ukimuuliza Ayubu wakati mwili wake ulipigwa na magonjwa, majipu yakamea, hata mke wake aliyemtegemea mtie moyo akamwambia mtukane Mungu ufe. Ukimuuliza Ayubu atakwambia nilimwona Mungu akiwa karibu na mimi kushinda watu wote. Basi Ayubu akasema najua ya kwamba teteaji wangu yu hai. Kuna majira kama haya marafiki watakuacha. Ndio sababu ukiwauliza wale watu hapa ambao walikuwa katika vyeo, wamechaguliwa ni MCA, wamechaguliwa ni magavana, wamechaguliwa ni wabunge, siku walipopoteza viti kuna watu walifuta namba zao, namba zikawa delete. Ask yourself, kwa nini watu wanaomba namba zako? Muulize mtu hapo, kwa nini watu wanaomba namba zako? Ukiona mtu anakuomba namba, kuna value katika maisha yako. Leo hii Wakristo wangu wote wako na namba zangu. Bishop akinifuta leo jioni, hizo namba zote wanafuta. Usione mtu anaomba namba zako ufikirie eti anakupenda. Kuna kitu ambacho anahitaji kutoka kwako. Kile kitu kikiondoka katika maisha yako, na hiyo hiyo jina ana delete. Hata wewe umesha delete mtu, maana value yake ilisho ka delete, akuondokee. Suffering and tribulation. Saa ingine hata watu wa family wanakaa mbali na wewe. Marafiki unawapoteza, hawatakaa karibu na wewe, maana huna kitu cha kuwapa. Katika majira haya unahitaji mtu mmoja peke yake katika maisha yako, naye ni Yesu Kristo, ambaye hata kuacha katika majira mazuri na hata katika majira mabaya. Atabakia na wewe akisimama na wewe. Alafu kuna season hapo sasa, nataka niende kwa haraka, inaitwa grace period. Kumbuka nimekwambia season ya suffering and tribulation, Mungu yuko hapo. Grace period ni wakati Mungu ameachilia wingi wa baraka kwa maisha yako. Yes. Hicho ndio kipindi ambacho utatukana mtu, mtukane, alafu mwambie naweza nikakupiga na naweza nikakulipa. Maana maisha yako poa. Hicho ni kipindi ambacho utakunywa sapa Mombasa. Lunch, breakfast unatumia Mombasa. Alafu lunch unakula Kampala. Alafu sapa unakula Dar es Salaam. Hicho ni kipindi utanyang'anya mtu mke wake. Abaki anakuangalia anakuambia tu enda, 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 enda. Hicho ndio kipindi ambacho utachagua watu, utaangalia watu.
Hata mtu akikusalimia unafanya value ya nguo yake ambaye amevaa, unaangalia value yake, unasema value yako ni 1500, haustahili kunigusa mkono wangu. Grace period. Mungu ameachilia neema. Ukikuta unakula kile kitu unataka, unatembea katika hiyo grace period. Hata mimi naye hubiri hapo, niko kwa hiyo grace period. Yes. Wewe unafikiri kuhubiri kwa ibada ya rais ni mchezo? Baada kama hii ya rais, rais ananisikiliza. Nikimwambia rais simama, rais anasimama. Nikimwambia keti, anaketi. Hiyo ni grace period hiyo. Sasa katika grace period Mungu anakupatia, alafu anakaa mbali, alafu anakuangalia vile una behave. He give you, anapeana, alafu Mungu anakuwa silent, alafu ana watch how you behave. Sangine Bishop huwa ananitumatuma kwenda kuhubiri. Siku nyingine amenituma huko county assembly huko. Ile assembly iliyopita. Sasa na mimi saa ingine kichwa changu kinakaaga vile kinavyokaa. Sasa nikazungumza na wale waheshimiwa, nikawaambia wengine mulifunga na maombi na wake zenu. Maombi akafungwa, mtu akafunga, yani mke wako akafunga, akakosa chakula, anakutafutia kura upate kura. Ulipoingia namna hii katika position, ukatangaza wewe ni MCA ama wewe ni mbunge, jambo la kwanza ukaongeza bibi wa pili. Geukie mtu hapo muulize, huyo mke wako uko naye ni yule ulianza naye safari ama? Leo nasema mwanadamu anajisahau. Katika grace period, hapo ndipo kuna kipimo cha Mungu. Yes. Naona vile rais wetu anateseka sababu ya maisha ya watu. Napatia watu kazi alafu watu wanajisahau ya kwamba wao ni watumwa. You are not master. Ukichaguliwa kuwa mbunge, ukichaguliwa kuwa nani, wewe ni mtumwa. Hata rais ni mtumwa, mtumwa anayetutumikia. Sasa unafika kule unasahau ya kwamba you are servant, alafu unavaa ile kingship life. Unanunua magari makubwa makubwa. Wakati wa kura mlikuwa mnafungua vioo, mlipopita mnafunga vioo, magari ambayo ni tinted sionekane. During the time of election you are very humble, down to earth. Nasimama ukizungumza maneno unatoa machozi, maneno ya unyenyekevu. Unatembea katika trading center, katika eneo lako la bunge, eneo lako la ward. Wakati hujachaguliwa unasalimia watu. Lipochaguliwa hauonekani. Hata vikao vya ukoo haupatikani. Grace period is a very tough season. My friend, hapo ndio test ya Mungu iko. Ukifeli hiyo test, ukifeli hiyo test, Mungu anaachia season inayoitwa doom season. Doom season ni season ambayo haina reverse gear. Katika doom season Mungu hayuko. Suffering and tribulation, God was there in the midst. Wakati wa kulia, wakati wa kuomboleza, alikuweko pale. Wakati wa grace period alikuwa anakuangalia vile uta act, alafu aendeleze hiyo sessions za blessing.
Katika doom season, God is not there. Kikutana na Eli, muulize katika Samueli wa kwanza mlango ule wa 4. Mungu amempa Eli nafasi ya kuongoza, ya kujudge Israel kama judge, kama mwamuzi. Na kipindi hicho ofisi ya high priest ilikuwa ndio ofisi ambayo iko very high. Watoto wake wakapewa nafasi ya kuongoza majeshi na pia kushughulika kusimamia utawala. Kafika wakati Eli katika grace period akamsahau Mungu. Vijana wake wakaanza kuingia ndani ya hema kule Shilo. Wanafanya usharati na wale wamama ambao wanapanga kule kwa madhabahu. Vijana wa Eli. Eli anaona na macho yake, haongei. Eli amenyamaza. Vijana wanafanya distraction. Ikafika wakati wameenda vitani. Na walipokuwa wakienda vitani, tradition ya Israel walikuwa wanabeba lile sanduku la agano katika vita. Sanduku la agano maana yake ni kwamba Mungu ako na sisi katika sanduku la agano. Walipoingia vitani wakipigana na Wafilisti, sanduku lile la agano likachukuliwa na Wafilisti. Lilipochukuliwa na Wafilisti, sanduku, watoto wa Eli, Hofni na Phinehas, wakauawa vitani. Ripoti ikaja kutoka kwa mwanaume ambaye anatoka katika kabila la Wabenjamin. Akafika kwa Eli. Alipofika kwa Eli, family akasikia Eli, akasikia watu wanalia, wanalia, wanaomboleza. Akauliza kuna nini? Akafika kumletea ripoti ya vitani. Akamwambia, tumeenda vitani lakini tumepigwa na Wafilisti. Sanduku la agano limeshachukuliwa. Watoto wako wawili wote wameuawa vitani. Biblia inasema Eli alikuwa umri wa miaka 90. Miaka 90 Eli akapandwa na ugonjwa wa stroke. Eli akaanguka akafa. Katika boma ya Eli kulikuweko na mama ameolewa na kijana wa Eli, Finance. Mama huyo alikuwa mjamzito, amefika karibu na kuzaa. Aliposikia sanduku la agano limechukuliwa, mume wake na ndugu yake wameuawa vitani na baba mkwe amekufa, akaanza kuzaa kwa uchungu. Alipokuwa akizaa kwa uchungu, akisaidiwa na kina mama wakunga, akaambiwa jipe moyo, umepata mtoto. Mama akageuka akaangalia yule mtoto wa kiume, hata kumtazama. Alipoambiwa ni wa kiume, mama akampa jina, akamwambia huyo mtoto ataitwa Ichabod. Maana yake the glory of God has departed from Israel. Akatumwa mtu kwa boma la Eli. Mungu akawaambia kuanzia sasa ukoo mzima na klani yote ya Eli, hakuna mtu atafikisha umri wa uzee, nyote mtakufa mapema. Ichabod ikaingia katika doom season. The glory of God is departed. Taka niwaambie ndugu zangu wa Kenya, doom season ilipofika kwa nchi ya Somalia, walipomuondoa Siad Barre, pindi kile Ichabod ikatimia. Taifa la Somalia mpaka leo halina amani. Doom season ilipofika kule Rwanda na Burundi, Mungu alipoondoka, vita vya Wahutu na Watusi, makovu yamebaki mpaka leo Rwanda na Burundi. Doom season ilipoingia Libya, kati ambapo watu wa nje wameonyesha wa Libya kwamba Gaddafi si mzuri. Doom season ilipoingia baada ya Gaddafi kuuawa kwenye culvert na kutupwa na Waamerika akiwa amefungwa kwenye chuma cha 100 kg, Libya mpaka sasa haina future.
Doom season ilipoingia baada ya Sese Seko Mobutu, Kongo Zaire. Kongo Zaire hawana amani. God has called us as Kenyans today to defend our grace period. Kati mambo haya yalipokuwa yakifanyika, kaingia katika meditation ya maombi kumuuliza Mungu, why Kenya? Mungu akanipeleka katika flag yetu ya Kenya. Kanionyesha. Niambia hii ni bendera yenu ya Kenya. Kanionyesha zile color ziko pale. Color ya green, ya white na black. Kanionyesha color ya red. Nikakumbuka tulipokuwa tunafundishwa shuleni, walimu wetu wanatufundisha, do you know the meaning of color red? Tuna shout as a class, we shed the blood. That was our pride as Kenyans. Tawala wa kwanza, mzee wetu Jomo Kenyatta na wale wengine waliotangulia kuingia kupigania Kenya, waka come up with Mau Mau, vita vikafanyika, wakafa watu walio na hatia na wale ambao hawana hatia. Rais wetu wa kwanza kuingia katika mamlaka, Mzee Jomo Kenyatta, seal na rubber stamp ya kudhibitisha utawala wake ni damu ambayo ilimwagwa na Wakenya wakati ule. Utawala wake ukaendelea, tukashuhudia vifo vya kina Tom Mboya, GM Kariuki na wengine. Kaja utawala wa Moi. Moi kuwa katika position kwa 24 years. Rubber stamp ya leadership yake kukaa. Shedding of the blood 1982 na 1997. Kaja utawala wa Kibaki. Kibaki kukaa. Shedding of the blood 2007, 2008. Kaja utawala wa Uhuru. Uhuru kukaa kwa utawala 2013 tuka shed blood. Umekuja utawala wa baba yetu wa taifa sasa. Swali lile ambalo nataka niulize, geukie mwenzako hapo, mshike mkono, umuulize, hayo ndiyo maisha yetu? Nikaangalia katika ulimwengu wa kiroho, kakumbuka maisha ya huyu Solomon. Solomon ukimuuliza kwa nini ulioa wanawake wengi 700 na wengine 300 kando, atakwambia ask my father. Baba yake alioa 7 na mama yake Solomon, Daudi alifanya kuua mtu akamchukua, na family ya Daudi ikajawa na scandal za sex, watoto wake Tamar na Amnon. Kenda ukimuuliza Daudi, wewe una hii roho ya usharati imetoka wapi? Atakwambia nauliza the greater greater grandmother Rahab the harlot. Ya kwamba kuna shina fulani ambalo liko. Hilo shina likaendelea, likaja likaingia paka kwa Daudi, likaja kuingia kwa Solomoni. Historia inakuja kubadilishwa wakati Yesu anazaliwa kwa huo ukoo. Akizaliwa kwa huo ukoo, Yesu anakuwa the changers, the history changers. Maombolezo 5:7, Biblia inasema baba zetu wametenda dhambi, sasa hawako, nasi tumechukua uovu wao.
Tumeyabeba mambo kutoka 1952, kutoka huko 1963. Yanatembea na sisi. Isaiah 1:18 ambayo tumeandika hapo. Bible say, let us come and reason together. This is a time now not to stand na kublame mtu yoyote. Tusisimame na kukashifu. Tusisimame na kulaumu. Maana leo ukiuliza President Ruto why this, President Ruto atakwambia ask Uhuru. Ukiuliza Uhuru why this, atakwambia ask Kibaki. Ukiuliza Kibaki why this, Kibaki atakuuliza ask Mzee Moi. Mzee Moi ukimuuliza why this, atakwambia why ask him, no, Jomo Kenyatta huko. Baba zetu wametenda dhambi, sasa hawako. Haimaanishi ya kwamba haya yatakuwa maisha yetu kama Wakenya. Kuna kitu ambacho tunaweza tukafanya katika ulimwengu wa kiroho, tuka cancel hii agenda na tukafungua chapter mpya. We are not ready as Kenya to witness Ichabod. Kama Wakenya tuko tayari mtoto Ichabod azaliwe. Hatuna nchi nyingine ya kwenda kukaa. Nchi yetu ni Kenya. Baba wa taifa, you are very special president. Let me tell you that. Kuna kitu ulifanya, Mungu akubariki na akupe miaka, ambacho hakijawahi kufanywa na marais wengine. Wakati ukipewa utawala, mimi nimeketi na mke wangu tunaangalia kwa TV. Tukaona processes zinaanza, zile processes zetu zile za kiserikali. Ukapewa katiba. Katiba ulipopewa, ukapewa ile panga ile ambayo ulisema si ya kukata sukuma. Ni kweli ile si ya kukata sukuma. Ile ni ya kutulinda, ya kuprotect nchi. Ukapewa ile. Ukaenda zaidi ya wale marais wengine kufanya. Ukapiga magoti wewe na deputy president. Hilo halijawahi kutokea katika ulimwengu. That is a sign of humility. Sign ya humility ya hali ya juu sana. Maana najua hata viongozi wa jeshi, viongozi wa jeshi, wa viwango vya jeshi walikuwa wanashangaa ni kitu gani kinaendelea. Lakini ulikuwa unafanya kwa sababu unataka kupendeza Mungu. Ulikuwa hufanyi kupendeza watu wa dunia hii. Ukapiga magoti pale kwa niaba yetu sisi wote wa Kenya, mahali tulikuweko katika ulimwengu wa kiroho. Kama rais alipiga magoti, automatic wa Kenya wote tulikuwa tumepiga magoti katika ulimwengu wa kiroho. Ukapeana hii nchi kwa Mungu. Ukapewa Biblia. Sasa hiyo Biblia ndio itakutoa. Hiyo Biblia ndio itakusaidia. Nataka nikukumbushe kampeni zako za mwisho kule Gigiri, Kiambu. Ulipomaliza kampeni, uliomba. Ukaomba ukapeana taifa kwa Mungu. Ukaomba ukapeana wapinzani wako kwa Mungu. Ukaomba ukapeana nchi yote kwa Mungu. Ukaingia kwa election. Siku mbili tatu Mungu akakupa utawala. Wakati tulipatwa na mkasa wa jua kali, janga limeingia Kenya, hakuna mvua. Ulienda uwanjani ukapiga magoti ukaomba, mvua ikanyesha. Sasa watu wa Kenya wana shida ya chakula, maana ulipiga magoti. Pale State House kuna chumba chako cha maombi. Usiniulize nimefikaje huko, nikachunguzaje hicho. Hiyo usiniulize. Wala intelligence wako asinifuate. Umeongea mambo pale ulijuaje? Nilijua hivi. Because this is a spiritual person. He's a charismatic leader. Ndani yake lazima hapo kuna chumba ambacho anaendaga pale kuongea na Mungu. Ukienda pale, Soma Zaburi ya 51. Ukifika huko, Daudi alienda katika chumba cha maombi wakati utawala wake ulikuwa na msukosuko. Ukifika pale State House, wakati unatubu dhambi za Wakenya, kando yako umuone Jomo Kenyatta. Tubu kwa niaba ya mzee Jomo Kenyatta. Kando yako umuone mzee Moi. Tubu kwa niaba ya mzee Moi. Kando yako umuone mzee Kibaki. Tubu kwa niaba ya mzee Kibaki. Kando yako umuone rafiki yako Uhuru. Tubu kwa niaba ya Uhuru. Alafu usimame useme, mimi mwenyewe maovu haya nimeyashiriki, lakini Mungu niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi, niumbie moyo uliotulia. Uponyaji na ubadilishaji wa historia ya Kenya kutokana na umwagikaji wa damu, hakuna rais mwingine atabadilisha, ni Rais Samoei Ruto. Hakuna rais mwingine ataingia ashuhudie umwagikaji wa damu. Hata mimi mahali ninaomba, namwambia Mungu nisaidie, kama inawezekana niwe rais wa sita wa Kenya, maana nitakuta maisha mazuri yameendelea. Maana hakuna, kwa sababu mbinu za kiroho uko nazo, mafunuo uko nazo, wewe ni mtu wa prayer and fasting. I know. Enda pale umwambie Mungu nisaidie kuponya Kenya. Na wakati rais anaenda anasimama katika zamu, sisi wa Kenya ni lazima tuingie katika mudi ya maombi. Sasa si mudi ya kukosoana, si mudi ya kuitana majina, si mudi ya kufanya demonstration. Sasa hii tunataka tuende tukutane katika viwanja vya maombi, tuinue mikono juu namna hii, tumwambie Mungu tunakuhitaji Kenya. Gen Z walifanya sehemu yao. Humility yako ukakubali, kwa sababu uliomba. Uliomba ukamwambia Mungu nifanye nini? Mungu akakwambia hii, angusha hii. Kaangusha ile bill. Ukabomoa baraza la mawaziri. Umeshafanya yale ambayo Gen Z waliitisha. Na vijana wetu wale Gen Z waliitisha, si wale tunaowaona barabarani sasa. Wale walioitisha wametulia. Wale ambao wako barabarani sasa ni macriminal. Watu wa kuvunja maduka, watu wa kuchoma magari. Maana Gen Z walishamaliza kazi yao. Sasa wanangojea rais afanye. Kuna panya ya porini na kuna panya ya nyumbani. Nataka niwaelimishe. Ile panya ambayo unaiona inakaa nyumbani si ile inakaa porini. Ile ya porini ni nyingine. Panya ya porini na ya nyumbani, African story, walikutana. Wakaanza kupiga mastori. Panya ile ya porini kamuuliza ya nyumbani, unakaa wapi? Hii ya nyumbani ikamwambia, ai, mimi nakaa kwa ile nyumba ya mwanadamu pale. Hii ya porini ikamwambia, unakaa na mtu mbaya. Mtu ambaye anakuletea paka, mtu ambaye anakufanya hivi. Hii ya nyumbani kamuuliza, sasa nifanyeje? Tumfundishe somo. Somo gani? Tuchome ile nyumba. Panya ya porini na ya nyumbani wakashirikiana. Wakaenda wakachoma nyumba. Ilipofika jioni, hii ya nyumbani kamuuliza hii ya porini, sasa nitalala wapi leo? Hii ya porini ikamwambia, kule kule ulikuwa nalala, enda ulale. Hii ya porini ikatoka ikaenda. Wakenya, tutambue panya za porini. Panya za porini hawatafurahia maisha ya Wakenya. Panya za porini hazitafurahia tukitembea na magari barabarani kwa usalama. Panya za porini hazitafurahia watoto wetu wakisoma. Panya za porini hazitafurahia watoto wetu wakienda masomoni wakisoma na wakiendelea. Panya ya porini itafurahia wakati imeona maafa, vijana wamekufa. Panya porini itasema ndio. Polisi wamewawa, panya porini itasema ndio. Maduka yamechomwa, panya porini itasema ndio. Wazungu wamesema hawatakuja tena Kenya, panya ya porini itasema ndio. Je, tukishirikiana na panya za porini zinazokuwa influence na mataifa mengine, Tukichoma Kenya yetu, hatuna mahali pa kuficha kichwa chetu. Time has come now. Let us engage together in prayers. Saizi tuangalie maneno, hakuna maneno ya kutupiana katika mtandao, hakuna maneno. Hata najua nikipreach namna hii, kuna watu wanachukua wanaandika kwa mtandao, wanaandika hivi. Hiyo si maisha yetu. Si maisha ambayo yatakayotusaidia kuponya nchi. Si maisha yatakayotusaidia watoto watakaozaliwa waje waishi vizuri. Sasa sote tuseme hivi, it is time to cry together. It is time to heal together. It is time to celebrate together. Mungu aibariki Taita Taveta County. Live long, Mr. President. Live long, Kenya. Live long, Africa. Tusimame. This is a time now I want to welcome all pastors from this county. Please line up here. All pastors. Wapeni hawa waheshima wa mbinguni nafasi. Tukae katika hii mipaka yetu hapa, hapa kwa keyboard hii hapa. Pigeni line tu hivi. Tunapoendelea, this time we want to pray for our president. Tunapoanza na wimbo ambao ni tabibu wa karibu, tabibu wa kweli. Yesu ndiye atakayekuwa tabibu wetu. Tuchague kama Wakenya leo, tumuhusishe Daktari Yesu atibu mioyo yetu, atibu maisha yetu. Tutakapoimba huu wimbo, sote tutaingia katika prayers, praise and worship. Mahali popote ulipo, wewe ambaye unaipenda nchi yetu ya Kenya, unapenda rais wetu wa Kenya, Mungu amsaidie. Tuchukue nafasi tuiombe Kenya, tumwombee rais wetu, maana Mungu anamngojea kipindi hiki. Jinsi vile alivyomngojea wakati wa ukame, akapiga Mungu anamngojea. Twende mbele za Mungu tutubu kwa niaba ya viongozi wote, hasa marais waliotangulia. Tutubu kwa niaba yao. Tuchukue uovu tuubebe mabegani mwetu. Tuchukue nafasi tutubu kama Wakenya, maana tumeinenea nchi yetu vibaya, tumeitukana nchi yetu, tumeidharau nchi yetu, tumeona nchi yetu haina maana, tunapita tukikashifu nchi yetu na hatuna nchi nyingine. Alafu baadaye tunapoomba sote, Bishop Mwamburi, Bishop wetu wa PEFA, atafanya very special prayer for the president. Praise and worship.
Tabibu wa